Karibu tena, unaendelea kutazama taarifa za jukwaa la KTN katika sehemu yetu ya Swala Nyeti, ambapo hii leo tunazungumzia ujio wa madaktari kutoka Cuba. Nilikuwa nimekuuliza, je, unaunga mkono kuajiriwa kwa madaktari kutoka Cuba? Kapedo Shem anasema ndio, naunga mkono. Mwingine hapa Ben Ochola ameandika kwa Kiingereza, nitaisoma jinsi ilivyo. Anasema no, we've got unemployed doctors in Kenya. I believe we need our hospitals to be well equipped and doctors well paid to better service delivery in the health sector and not foreign doctors. Steve Njuguna anasema not at all unless they are coming to treat the rampant corruption. We've got lots of unemployed doctors. Daktari, hao madaktari ambao wanatoka Cuba wanakuja kwa miaka miwili peke yake. Huo ni muda mwingi sana kwenu nyinyi kuhisi kama watakuwa wanachukua nafasi za kazi za madaktari ambao wako humu nchini?
Tuanzie na kwamba tumemaliza mwaka sasa ambao madaktari wa Kenya hawajapewa ajira.
Naam.
Na sababu kubwa serikali iliyokuwa inatupatia katika mikutano ni kwamba hawana fedha za kuweza kuajiri madaktari hawa. Lakini sasa imekuwaje kumepatikana fedha za kuleta madaktari kutoka nje ambao kwanza watalipwa mshahara zaidi karibu mara mbili ya zaidi wale wataalamu wetu waliopo nchini. Alafu pili, madaktari hawa wanapewa vitu, wanaongezewa, wanapewa nyumba, wanapewa usafiri, mambo ambayo ukumbuke sisi katika mkataba wetu wa makubaliano tuliotia sahihi mwaka jana tulikuwa tumekubaliana na serikali, na mpaka sasa hivi tumekuwa tukizungushana, ni kama ni mchezo wa paka na panya.
Kwa hivyo bado hamjapewa nyumba, bado maeneo ya kupumzika ndani ya hospitali bado hayajafanyika.
Hakuna vifaa pia, na pia usafiri kama unakuja kazini ile usiku kuja kuhudumia wananchi, bado hayo yote hayajafanywa. Lakini wakageuka wakapeleka sasa kwamba fedha imepatikana, lakini sasa ipatiwe madaktari wa Cuba. Kwa hiyo kuja kwa muda wa miaka miwili inamaanisha kwamba hawa wetu kwa sasa hivi walioko 2000 washakosa ajira. Miaka miwili ijayo ujue kwamba madaktari zaidi hawataajiriwa. Kwa hiyo ndo tatizo letu kubwa hapo kwamba hawataajiri madaktari wetu. Na ukumbuke kwamba serikali pia haijatoka ikasema kwamba tumetengeneza mpangilio wa kwamba kila mwaka tutaajiri madaktari hivi ili tuweze baada kama miaka 5 ama miaka 10 tuweze kufikisha kiwango cha madaktari ambacho kinahitajika nchini. Hatujafanya hivyo. Kwa hiyo sasa unapata kwamba ni jambo ambalo limefanywa kwa ufiche sana. Hakuna transparency. Kwa hiyo unaanza kujiuliza kwamba sasa kama serikali imeamua hivi ipatie wananchi ipatie watu ambao sio wa Kenya ajira, na wako wa Kenya ambao wanaweza kufanya kazi hizi. Je, tunataka kuboresha sekta ya afya ukweli ama kuna lengo lingine tofauti? Na ukumbuke pia kuna ufisadi unaendelea pia katika tumeona mwaka juzi tu 2016 bilioni 5 zilipotea kutoka Wizara ya Afya. Kwa hiyo kuna ufisadi unaendelea, madaktari hawaajiriwi, hospitali ambazo bado ziko vile vile hazijaweza kuboreshwa. Unapata sasa haya yote ukiangalia kwa kina, kuleta madaktari kutoka Cuba useme kwamba ndo suluhisho la tatizo la afya katika nchi yetu, ni uongo, sio ukweli. Ni
Na katika huu mkataba kati ya Kenya na Cuba kuna madaktari 50 kutoka Kenya ambao wataelekea Cuba. Kwa mawazo yako, unadhani sasa tutafaidi kwa upande huo, ama kwa vile ambavyo mnapinga madaktari hawa kuja humu nchini, basi mnapinga pia hawa 50 wasiende Cuba?
hatupingi, ila kuna changamoto moja. Na changamoto yenyewe ni kwamba haya masomo wanayotaka kwenda kufundishwa Cuba ni miaka miwili. Ukiangalia katika nchi yetu Kenya na ukiangalia katika bara la Afrika, utapata kwamba masomo haya ya kitaalamu, ile sheria zilizopo ni kwamba ni umalize miaka 4 ndio uweze kupata ule utaalamu kamili. Wale wa Cuba, hii miaka miwili ambao wanafanyisha kule kwao imetengenezewa nchi yao peke yao. Kwa hiyo dunia nzima kuna vile hawawezi kutambulika kulingana na kiwango cha udaktari duniani. Kwa hiyo unapata ni kama kwao ilikuwa ni suluhisho kwa nchi yao. Nitakupatia mfano kwamba nchi kama ya Afrika Kusini sasa hivi kuna degree inayoitwa Public Health Medicine.
Hii kule kwa wamefanya iwe ni sawa na kama wataalamu wengine wanaosomea upasuaji, wanaosomea watoto, lakini sasa unapata ni ya nchi yao peke yao.
Naam.
Ukileta Kenya, kwa sababu bado sisi hatujafikia kiwango hicho, unapata kwamba huwezi kuja ukafanya kazi kulingana na vile ulivyo nini.
Lakini kuna mwingine yuweza kusema kuwa sio mafunzo haswa wanaenda kupata, labda ni ile ambayo wanaita benchmarking. Ndio akirudi baada ya miaka miwili atasema nilivyoenda kule niliona wanafanya mambo kwa utaratibu fulani ambao tunaweza kuiga.
Katika taaluma yetu hakuna benchmarking, maana twahudumia wananchi na tunahudumia binadamu. Kwa hiyo ni uende ukasome upate utaalamu wa hakika na uje uendelee kufanya. Kwa hivyo hakuna benchmarking. Kwa hivyo changamoto kubwa ni kwamba watakwenda, lakini wakirudi matatizo yatakuwa kwamba hawataweza kusajiliwa wapewe kile ule utaalamu ambao wameweza kusomea kule kwa sababu ya sheria zilizoko bara letu la Afrika.
Kuna Steve kutoka Nakuru anasema madaktari wa nchi yetu wamezidi na migomo. Mshahara ni ya maana kuliko uhai wa mwanadamu. Nadhani hili ni swala ambalo limewafanya sasa hivi Wakenya wengi hawawaungi mkono kwa sababu ya ule mgomo wa siku 100. Unaweza kuwalaumu kwa kuhisi kuwa madaktari waliwapuuza ule wakati ambao walikuwa wanawahitaji.
Hili swala Wakenya wana haki ya kutoa malalamishi yao na kusema kwamba hawana wanaona ni kama madaktari hawasaidii. Lakini kwa sababu gani madaktari waligoma? Madaktari, na kama ulisikiza vizuri, haikuwa tu kuhusu mishahara ya madaktari, ilikuwa pia kuhusu vifaa kazini na hospitali zilizopo, vile hospitali za umma zilizopo ambazo halikuwa hakuna vifaa, na pia unapata kwamba viko hali duni. Hospitali nyingi ziko hali duni. Na kila siku husema hivi na nitaendelea kusema kwamba Kenya yetu iliyoko saizi tuko na daraja mbili. Kuna Wakenya ambao hawajawahi kutoka wazaliwe kanyaga hospitali ya umma mpaka leo, ambao wao huenda hospitali za kibinafsi, na wako Wakenya ambao na ndo wengi huenda hospitali za umma, na wao ndo wanazitegemea, na wao ndo wanajua vile hospitali za umma zilivyo.
Wanazitegemea hizi peke yake.
Na nadhani itabidi sasa tutoe hali ya hospitali za umma zilizopo ndo watu waweze kuona kwamba hivyo hospitali ndo zilivyo. Kwa hiyo unapata kwamba hawa wanaosema kwamba hospitali za umma hazitoi huduma, wengi hawazitumii, kwa sababu hata tukiangalia hali ya maisha ya wale wanaotumia hospitali za umma hutawapata kwenye Twitter na Facebook. Huo ndo ukweli. Ni watu ambao hali zao ni duni na wanategemea na wanapata huduma na ushukuru sana. Alafu kuna swala moja Kenya hii
Kauli yako ya mwisho kwa sababu ya muda, tuambie tu una matumaini gani sasa hivi kuhusiana na hawa madaktari wa Cuba?
kuhusu
Unaona kama mahakama huenda ikasimamisha kwao kuja?
tunayo
Hilo ndio ombi lako.
matumaini kwamba serikali, mahakama itaweza kutoa uamuzi kwamba isitishwe mpaka ile mipangilio na mikakati iliyowekwa ili waletwe iweze kufuatiliwa. Lakini
Iwapo haitafanyika mtafanyaje?
iwapo haitafanyika na wataleta hawa madaktari, nadhani tukifika hapo tutajua la kufanya. Lakini pia ujue kwamba hatuna shida, ujue kwamba hata wakiwaleta Wakenya wenyewe wataona. Unajua kwa sasa hivi hawajafika, wanasema kuwa wakija ndio suluhisho, na nakuhakikishia na nasema hapa leo na nina hakika kubwa kwamba hata wakiletwa baada ya miaka miwili shida zetu zitakuwa zile zile, kwa sababu ya uzembe ambao umekuwa katika kuhakikisha kwamba sekta ya afya inapata huduma bora.
Naam, asante sana Daktari Mwachonda Chibanzi ambaye ni naibu katibu katika chama cha madaktari humu nchini KMPDU, akiwa anasema kuwa kauli yake ya mwisho hapo kuwa hata hawa madaktari wakija mtaona wenyewe kama kutakuwa na faida ama hakutakuwa na faida.
Shukran.
Badi kutoka Kwale anasema mashirima, madaktari wetu wapo, shida yao ni ubunifu hawana, lakini watoe wapi ubunifu wakati tumewatenga, serikali haipeani ajira kwao. Mimi siungi mkono. Mwingine anasema no, this could be another corruption scandal in the footsteps of NYS. Thomas kutoka Emininga anasema naunga mkono madaktari wa Cuba. Asante sana kwa kutazama taarifa za Jukwaa la KTN, lakini usiende mbali maanake.